Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Endelea. Endelea 7.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Basi wacha.
Now when he had left speaking, he said unto Simon, Launch out into the deep and let down your net for a draught. For a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night, and we have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their net brake. And they beckoned unto their partners which were in the other ship, and they should come and help them. And they came and filled both the ship, so that they began to sink.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina neno wokovu wa kuchosha.
Have a word, a tiring salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke, Yesu yuko.
Don't be tired. Jesus is.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
He is the same yesterday and today and forever and forever.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
He came, we have life and have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke, bado yuko, hajabadilika.
Don't be tired. He's still there. He hasn't changed.
Wewe umechoka, bado ni wakubariki.
You are tired. He's still blessing.
Lakini angalia, unatupa hizi nyavu kwa neno la nani?
But look around. You cast your nets by whose words?
Hata hivi umekuja kanisani, hiyo sadaka uliyokuja nayo ndio ni kwa neno la Kristo.
Right now you come to church. The alms you have, is it the voice of Christ?
Na umehesabu kahesabu na sauti ikaja, usiache hiyo noti hiyo, ongeza pale.
And you've made some totals, and the voice came. Don't forsake that note. Add this one here.
Ukasema nikirudi nyumbani nitakula nini?
And you said, when I go back home, what will I eat?
Umeacha la Yesu.
You forsaken that of Jesus.
Amen.
Amen.
Watia kweli nyavu kikapuni kweli, lakini si vile Yesu alivyokuagiza.
You are truly putting the bag, but not how Jesus commanded you.
Kesho utasema mimi kutoa natoa, fungu la 10 natoa, zaka natoa.
Tomorrow you'll say, I'm truly offering. I give 10, I give tithe.
Unatoa kwa neno la nani?
You are offering by whose word?
Je, ni vile Yesu alivyokuagiza?
Is it how Jesus commanded you?
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ndipo.
He says, when you hear the voice of the Lord thy God, that is when.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, ni wewe umechoka?
Are you the one who is tired?
Umechoka kwa nini?
You are tired, why?
Na Yesu hajabadilika.
And Jesus hasn't changed.
Anasema Yesu, msichoke.
Jesus says, don't be tired.
Sikieni sauti yangu.
Listen to my voice and seek peace by my word.
Tafuteni amani kwa neno langu. Tafuteni uzima kwa neno langu.
Seek for life by my word.
Tafuteni baraka kwa neno langu.
Seek for blessings by my word.
Msije mkafanya wokovu wa kuchosha.
Lest you have this tiring salvation and you'll catch a lot of fish.
Nanyi mtavuna samaki wengi wengi wengi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikavuna kupona pumu tele kwa kusema ile kweli kwamba baba nilikuwa na uchungu naye hata nikaona nimechimba kaburi na nimefunika na yuko hata akiongea ndio huyo, roho inawaka wa.
I harvested being healed from asthma plenty through saying the truth that Father, I was bitter to him. I felt I've dug a grave and I've covered him. And is there still living. When he's speaking, my soul is burning.
Nikasema ile kweli, uchungu wa rohoni wa.
I said the truth, bitterness in my soul to my father.
Wahubiri wakasema funga macho.
Preacher said, close your eyes.
Ndio leo nina amani.
That's why today I have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nimefura, wale wa ndugu wawili, mmoja anakuwa mkubwa.
I was swollen. Those two brethren, one is growing bigger.
Kona ile pale, kanisa hilo la zamani la missionary la kwanza hilo hilo.
That corner ended there. During the first church, in the era of missionary, the first church, the preacher told me, these are not brought by witchcraft.
Mhubiri akanambia haya hayaletwi na uchawi haya. Kufurahi hivi si uchawi wala si kurogwa.
This swelling is not witchcraft.
Nami nimeamini ni kurogwa.
And I believed it's witchcraft.
Akanambia haya hayaletwi na uchawi.
He told me, this is not caused by witchcraft.
Haya yanaletwa na michezo ya nyumbani, katoto katoto kule miutoni na kule kufunikana nguo, na ni ndugu moja, ni mama mdogo, ni akina nani, huko huko huko.
This caused by the childish games at home, in the rivers, and covering yourselves. And these are relatives, your aunt's daughter.
Huko ndio watu wanapata haya.
This is where people normally get this.
Sasa wewe ni useme kweli yako ni ipi?
Now, you need to say your truth here.
Oh, kumbe ndio hayo.
Okay, so that is the cause.
Sikurogwa.
Not witchcraft.
Nikamwambia tusiniombee toba kwanza.
I said, if I don't pray for me.
Mhubiri akawa ananiambia simama, nitakuombea, lakini hayo ambayo nimekwambia hayo, ukiona mojawapo utaona wahubiri.
The preacher was telling me, stand up, I'll pray for you. But whatever I've told you, should you see any, you will see that.
Mwambie hata si kesho, usiniwekee toba kwanza, usiniombee.
I told him, not tomorrow. Don't pray for me, repentance first.
Saa hiyo hiyo nikamwambia na hili ni sawa, na hili nilifanya, na hili nilifanya.
That very moment I said this, I committed this and committed this.
Haya sasa niombee sasa.
Now pray for me.
Mkutano wa kwanza wa Pasaka nilipoombewa kwa kutafuta uzima kwa neno la Yesu, ungameni dhambi zenu kwa ninyi, mkutano huo haukuisha huo, ule uvimbe ukapona mpaka kesho.
The first crusade, Easter, when I was prayed for, through seeking for life by the word of Jesus, confess your sins to each other, before the end of the crusade, the swelling went away. Even tomorrow.
Haleluya, haleluya, mpaka kesho.
Hallelujah. Hallelujah.
Nawe wewe watafuta uzima kwa neno la nani?
Even tomorrow, you are seeking for life by whose word?
Huku waona aibu, wasema mama kama mimi, mheshimiwa kama mimi.
You are ashamed. You say, a woman like me, an honorable person like me, there's nothing like honorables.
Hakuna cha mheshimiwa kwa Mungu. Kwa Mungu ni useme kweli.
To God, you need to say the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mheshimiwa ni Bwana Mungu na mwanawe Yesu.
The honorable is the Lord God and His Son Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukija kwa Mungu hivi, mheshimiwa ni Bwana Mungu na Yesu mwanawe.
When you come to God, the honorable is the Lord God and Jesus His Son.
Watafuta uzima huku wasema mimi mwenye tai kubwa namna hii na mwenye cheo kikubwa namna hii.
You are seeking for life. And you say, with a big tie, how? And with a great promotion like that, the rank is outside there.
Cheo ni huko duniani, lakini hapa kwa Mungu hapa, ukitaka uzima wa Mungu ni useme kweli.
But in God, if you want the life of God, you say the truth.
Ndio huyu baba akaja hapa, huyu pole baba, anakosa watoto, anazika, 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 na ana madaraka makubwa huko Kilindini, ana kampuni huko, hata aokoke maana ana kampuni.
That's why this father came here. He was burying the children and burying the children. And he had a company in, okay, to be saved because he has a company.
Akaja hapa akasema kweli, leo watoto wako nyumbani.
He came here and said the truth. Today he has the children at home.
Pesa alikuwa nazo za Kilindini na hazikumuokoa, hata ndio zimfanye azae.
He had money in the pot, but it never saved him. Okay, to make him bear children.
Leo nyumba ina wasichana, ina watoto ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Alipokuja kwa Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, na akasema ile kweli, msiwe na wokovu wa kuchosha.
When he came to God of missionary and the founder mother, and he said the truth. Don't have a tiring salvation.
Wokovu wa kuchosha unapata mtu atafutaye Mungu si kwa neno la Kristo Yesu, kwa mburuga na vigango na nini, si kwa neno la Mungu kutubu dhambi.
Tiring salvation comes to one who's seeking for God not by the word of Christ, through the soothsaying and shrines, not by the word of God, repent your sins.
Mtachoka, mwisho mtasema haya ni urongo.
You will be tired. Later on you say it's a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame kwa jina la Yesu.
I ask you to stand up.
Bado tuna wakati wa kufundishana na
We still have time to teach each other.
karibuni kwa muhula wa Christmas.
Welcome to Christmas season.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Tufurahi tena tumsifu